Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Wakiwazuia waandishi wa habari wasifanye mahojiano na afisa habari wao Ally Kamwe, lakini clip nyingine ikionyesha makomando akiwapiga mashabiki ambao wanatoa maoni yao kwa kile walichokiona kuhusiana na timu yako. Nini neno lako katika hizi scenario zinazotokea?
Mimi neno langu kabisa la kwanza ni tuwaondoe hao wenda wazimu uwanjani. Na mpira hautaki kuwa na wenda wazimu wa namna hii. Na kinachonisikitisha na kunishangaza kati ya watu ambao wanafanya haya madudu na upuuzi wa namna hii, wapo watu ambao nimeona kwenye mpira siku nyingi sana, including mtu kama Carlos. Nimemwona naye pale. Nafikiri najua ni kwa yeye amekuwa akifanya kazi Yanga au amekuwa kwenye mpira siku nyingi, anaelewa principle, anaelewa uhuru wa waandishi wa habari, nafasi yao ya kufanya kazi. Ndio maana ukiona hata kwenye Instagram page yangu nilivyoandika, nimesema nilimuona Kamwe akiwa tayari kuhojiwa, kwa sababu anajua yeye kama afisa habari wakati mwingine anakuwa na wahitaji wa waandishi kuja kumsaidia kwenye kazi zake, hataki kuangusha hata kama Yanga itakuwa imepoteza mechi. Alikuwa tayari kujibu yale maswali, na nilikuwa najua moja ya swali angemuuliza usema Yanga haiwezi kufunga mara tatu mfululizo, lakini alikuwa yuko tayari. Na hata wakati kama anaondolewa nimeona kashtuka akasema, watu hawatakiwi hapa. Na wao wamemuondoa, hawakumuondoa kama wanamuondoa, walikuwa kama vile wanampeleka sehemu ya kwenda kukaa afanyiwe interview vizuri. Alafu baada ya pale wamemuondoa na wamewasukuma waandishi, wamewabugudhi waandishi, jambo ambalo ni baya sana. Na ndio maana mimi nasema labda mara nyingi nasema hawa watu mmekuwa mnawapa ile sifa kusema makomando. Hawa sio makomando, hamna aliyesomea ukomando pale. Nani, unajua ukomando ni sifa kubwa sana ambayo hapaswi kupewa watu. Hawa ni makoma, unaweka ile mkato ndoo. Yaani ni watu wa hovyo na waliitwa makomando kwa sababu walikuwa wanafanya vitu vyao kiujanja ujanja. Ndio jina lilitoka sisi enzi zetu. Kwa ni makomando tu. Yaani watu wanafanya mambo yao kiujanja ujanja, hawaeleweki, lakini sio kwamba watu wenye ubora wa vitu vyao. Lakini mimi kinachonishangaza sana, sijawahi kuona viongozi wa timu au klabu wakikemea haya mambo, kwa sababu nakumbuka wakati fulani mimi waandishi wangu wawili walifanyiwa vurugu na watu wanaojiita makoma wenye ndoo hiyo hiyo wa Simba. Kipindi kile Irene Kilango akiwa Global TV pamoja na Esther, na walikuwa wameenda kumhoji Morrison. Sasa Morrison alipoona watu kwa Global TV, da, huyu mwanangu, kwa akasimama amhoji. Na huwezi kuamini mimi wale watoto walipofika ofisini wa kunihadithia, Morrison ndo akanihadithia. Kwa sababu Morrison ndo alijaribu kuwasaidia baada ya kuona hao makomando wanasukuma hadi watoto wa kike, wanawatoa kwa nguvu, na mpaka yule Irene alianguka, yule Esther akaangusha kamera. Sasa nikawa najiuliza, na ndio nikaambiwa siku na moja anaitwa Ustazi nani, sijui nani anaitwa.
Ustazi
Si Ustazi sijui nani, niliambiwa jina lake, nikasema nani mwenda wazimu tu pia. Sababu anacheza kung fu, sasa kung fu tunamtwanga kwa mbali, tuna kung fu yake. Sasa sema anacheza kung fu kwani and then what? Kwani ukiwa unacheza kung fu kwenye nchi ndio unatakiwa uvunje sheria au uonee watu au uingilie kwenye taratibu ambazo ziko wazi kwamba waandishi au ukiwa una mwili mkubwa kama Saleh Jembe, basi ukimwona mzuri tu umemkaba au unafanya sijui nini nini. Unaweza ukawa una nguvu, unaweza ukawa una mwili mkubwa ukawa huna akili. Unaweza ukawa una mwili mkubwa ukawa huna nguvu. Vyote hivi vinawezekana. Lakini ni vema hawa watu wakakemewa, na hizi klabu zetu mbili zinapaswa zikemee. Mfano Yanga nitarajia kuwasikia wakikemea kwenye tukio kama limetokea. Tukio la kwanza la kuondoa waandishi pale kwa nguvu na kuwabugudhi. Lakini tukio la pili, yule shabiki imenihuzunisha sana. Mimi ningekuwepo pale, wale makomando wenu ningekufa nao mimi pale. Yaani ingekuwa vita ya kitimtimu kuanzia pale mpaka majumbani kwao. Haisingeweza kuisha, kwa sababu mtu anaongea, anatoa maoni yake ya timu yake, hata wao hawamiliki. Kwa hiyo wanawakatalia watu wasiseme Yanga imefanya vibaya. Na yule jamaa alikuwa anazungumza, alianza vizuri kweli. Anasema viongozi washikamane. Viongozi washikamane kwa sababu wewe unamhoji wewe timu gani? Wewe leo kuna watu wa kuhoji mimi ni timu gani na wewe ni timu gani? Unanichagulia timu ya kushangilia? Mimi na nimejichagulia zangu. Mimi nataka kushangilia timu yangu fulani. Imefungwa, haijafungwa, hiyo ndio timu yangu mimi. Hakuna mtu ananichagulia timu. Sisi wengine mfano tumekuwa na timu zetu toka wadogo. Unataka leo uje unihoji wewe, tumekutana wewe na ndevu zako na mimi unaniuza mimi timu yako nini? Kwa hiyo wale ni wapuuzi, wenda wazimu, Ambao nataka kujua kila wakati nyuma yao yuko nani ambao anawaelekeza wafanye upuuzi wa namna ile. Lakini hata hii kwa waandishi pia na nyinyi hamwezi kuteteana. Na ndio maana wakati mwingine mimi nikiwaita kizazi cha plastiki mnakasirika. Lakini nyinyi ni kizazi cha plastiki, hamuwezi mkateteana nyinyi wenyewe. Wale mabaunsa kuna namna ya kuwashughulikia, sio kwa kupigana nao. Usemeni, wafungulieni mashtaka, tieni mmoja ndani au tieni watatu ndani, alafu mtaanza kuona mabwana zao wanaowasimamia ni kina nani watakao kwenda kuwashughulikia kuwatoa pale. Ndio tutaanza kujua sasa taratibu kwamba hawa wenda wazimu kumbe wana mabwana zao walio nyuma ndio wanawashughulikia wao. Hawezekani wakawa wanafanyia namna hiyo na nyinyi mmekaa. Hii ni nchi huru, inafuata taratibu za sheria na kuna sheria ambazo zinaweza kukudhibiti wewe kufuata sheria. Kwa hiyo haiwezekani kwa kuna watu wa namna hiyo na mnaendelea kuwaacha. Kwa hiyo kwa kifupi ni jambo baya kabisa kutokea ambalo mimi kiukweli limenikera sana. Nimekuwa siku hizi siendi uwanjani, siku hizi natamani tu au ukiwa una mwili mkubwa kama Saleh Jembe basi ukimwona mzuri tu umemkaba au unafanya sijui nini nini. Unaweza ukawa una nguvu, unaweza ukawa una mwili mkubwa ukawa huna akili. Unaweza ukawa una mwili mkubwa ukawa huna nguvu. Vyote hivi vinawezekana. Lakini ni vema hawa watu wakakemewa, na hizi klabu zetu mbili zinapaswa zikemee. Mfano Yanga nitarajia kuwasikia wakikemea kwenye tukio kama limetokea. Tukio la kwanza la kuondoa waandishi pale kwa nguvu na kuwabuguzi. Lakini tukio la pili, yule shabiki imenihuzunisha sana. Mimi ningekuwepo pale, wale makomando wenu ningekufa nao mimi pale. Yaani ingekuwa vita ya kitimtimu kuanzia pale mpaka majumbani kwao. Haisingeweza kuisha kwa sababu mtu anaongea, anatoa maoni yake ya timu yake, hata wao hawamiliki. Kwa hiyo wanawakatalia watu wasiseme Yanga imefanya vibaya. Na yule jamaa alikuwa anazungumza, alianza vizuri kweli. Anasema viongozi washikamane. Viongozi washikamane kwa sababu wewe unamhoji wewe timu gani? Wewe leo kuna watu wa kuhoji mimi ni timu gani na wewe ni timu gani? Unanichagulia timu ya kushangilia? Mimi na nimejichagulia zangu. Mimi nataka kushangilia timu yangu fulani. Imefungwa, haijafungwa, hiyo ndio timu yangu mimi. Hakuna mtu ananichagulia timu. Sisi wengine mfano tumekuwa na timu zetu toka wadogo. Unataka leo uje unihoji wewe, tumekutana wewe na ndevu zako na mimi unaniuza mimi timu yako nini? Kwa hiyo wale ni wapuuzi, wenda wazimu ambao nataka kujua kila wakati nyuma yao yuko nani ambao anawaelekeza wafanye upuuzi wa namna ile. Lakini hata hii kwa waandishi pia na nyinyi hamwezi kuteteana. Na ndio maana wakati mwingine mimi nikiwaita kizazi cha plastiki mnakasirika. Lakini nyinyi ni kizazi cha plastiki, hamuwezi mkateteana nyinyi wenyewe. Wale mabaunsa kuna namna ya kuwashughulikia, sio kwa kupigana nao. Usemeni, wafungulieni mashtaka, tieni mmoja ndani au tieni watatu ndani, alafu mtaanza kuona mabwana zao wanaowasimamia ni kina nani watakao kwenda kuwashughulikia kuwatoa pale. Ndio tutaanza kujua sasa taratibu kwamba hawa wenda wazimu kumbe wana mabwana zao walio nyuma ndio wanawashughulikia wao. Hawezekani wakawa wanafanyia namna hiyo na nyinyi mmekaa. Hii ni nchi huru, inafuata taratibu za sheria na kuna sheria ambazo zinaweza kukudhibiti wewe kufuata sheria. Kwa hiyo haiwezekani kwa kuna watu wa namna hiyo na mnaendelea kuwaacha. Kwa hiyo kwa kifupi ni jambo baya kabisa kutokea ambalo mimi kiukweli limenikera sana. Nimekuwa siku hizi siendi uwanjani, siku hizi natamani tu.